Serikali ya Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Nchi za Afrika Mashariki yamkana Paul Makonda kuhusu sakata la ukamatwaji wa mashoga. Wamesema hayo ni mawazo binafsi ya mkuu wa mkoa na si msimamo wa serikali. Nichukue nafasi hii pia kukukumbusha mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili habari zetu zote zinakufikia. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele ibonyeze pia. Nadhani Watanzania na hata wasio Watanzania wanafahamu fika kuhusiana na swala zima la ukamatwaji wa mashoga jijini Dar es Salaam ambalo lilianzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam likiwataka wana Dar es Salaam na hata wasio na Dar es Salaam kumtajia majina ya mashoga ambao wao wanawafahamu ili wachukuliwe sheria. Pia tukiacha hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda Jumapili ya Oktoba 4 alijikuta akiangua kilio hadharani alipofanya sala maalum ya kukemea maovu yanayoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam likiwemo ushoga. Sala hiyo ilifanyika katika kanisa la Efata lililopo Mwenge Dar chini ya Askofu na Nabii Josephat Mwigira, ambapo Makonda alitoa chozi mbele ya waumini wa kanisa hilo alilopewa nafasi ya kuongea juu ya mambo yanayoendelea katika mkoa wake kabla ya kuombewa. RC Makonda alisema anahuzunishwa na maovu yanayoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwani kila kona kumejaa mashoga, mateja na kila aina ya uchafu, jambo ambalo linahitaji nguvu kubwa kukemewa na kila mtu. Huku akitokwa na machozi, Makonda alisema viongozi wengi tumebaki kusimamia vifungu vya sheria vilivyopo kwenye vitabu na katiba na kusahau kuwa kuna Mungu. Mungu akiangalia katika mkoa wa Dar, namba moja anamuona Makonda, anaona mashoga wamezagaa, madanguro na mateja. Unafikiri Mungu anaweza kuwa na furaha na mimi? Sheria ipo, lakini watu hawaangalii neno la Mungu, hawaoni kama yanavyoonekana madanguro na baa. Watu wana muda wa kufanya uzinzi, lakini hawana muda wa kumwabudu Mungu. Wakati huo huo, sasa serikali ya Tanzania ambayo iko au inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesema kampeni iliyoanzishwa na Makonda kukabiliana na ushoga ni mawazo yake binafsi na si msimamo wa serikali. Aidha, serikali imesisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za binadamu ambayo imesaini na kuridhia. Wizara ya Mambo ya Nje iliandika barua hii kwa Watanzania na wanahabari inayosema, na nukuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yanayoongelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Katika mkutano wake na vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukukumbusha na kukusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za binadamu ambayo imesaini na kuridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri kwenye sakata la Mheshimiwa Paul Makonda la ukamatwaji wa mashoga, na hayo ndiyo yamekuwa maamuzi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya serikali yetu pendwa inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na mimi nikaona ni sahihi kukufikishia wewe. Je, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Rehema Kavishe kutoka Limo Media. Asante.